Ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Ituri. Usalama mbele, asema naibu wa waziri wa ulinzi alipotembelea maeneo ya Ituri. Goma, baada ya ajali ya meli Merdi ndani ya Lac Kivu, viongozi washuka kutoka Kinshasa na huku wakileta ahadi nyingi kwa wananchi wanaishi maeneo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini. Moscow, Urusi yazidi kuivuruga Ukraine na kuchukua miji ndani ya nchi ya Ukraine. Naam, karibu sana, karibu tena ndugu mtazamaji, na tuungane wote kwa pamoja kwa taarifa hizi za tarehe 8 mwezi wa 10 2024, na moja kwa moja tuanzie huko nchini Urusi ambako kupitia Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutangaza kwamba nchi hiyo inazidi kuchukua miji ndani ya nchi ya Ukraine baada ya mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakizidi kulenga mikoa kadhaa ndani ya nchi ya Ukraine. Urusi imeingia vitani takriban miaka miwili na miezi kadhaa tokea ilipoivamia nchi ya Ukraine mwaka juzi mwezi wa pili tarehe 25, na hivyo kuweza kusababisha kuendelea kuchukua miji kadhaa ndani ya nchi ya Ukraine. Urusi ikiwa na usumbufu mkubwa, wana wasiwasi baada ya Ukraine kujaribu kujiunga na nchi za NATO pamoja na nchi za Ulaya, kitu ambacho kilizidi kuipa pressure Urusi na kuona kwamba endapo Ukraine itajiunga na nchi za Ulaya pamoja na vikosi vya NATO, basi itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kuvamiwa, na hivyo ili kuweza kulinda maslahi yake pamoja na maslahi ya wananchi wake, Urusi ikajaribu kuzuia Ukraine kutokujiunga na Umoja wa Ulaya, lakini Ukraine ikafanya kiburi, kitu ambacho kilipekea nchi ya Urusi kuweza kuivamia Ukraine na kusababisha machafuzi makubwa ndani ya Ukraine. Ukraine imekuwa ikipambana na Urusi takriban miaka miwili na miezi kadhaa, lakini Urusi bado inazidi kusonga mbele na kuendelea kuchukua maeneo mengi ndani ya nchi ya Ukraine. Zaidi ya asilimia 20 kwa sasa imeangukia mikononi mwa Urusi. Na hapa juzi Urusi imefanikiwa kuchukua mji mwingine, kitu ambacho pia kinazidi kuleta wasiwasi ndani ya nchi ya Ukraine, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akihitaji kukutana ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin ili waweze kuzungumzia kuhusiana na swala hili na ikiwezekana kabisa kuweza kutafuta mazungumzo ya moja kwa moja ili kurejesha amani ambayo inazidi kupotea ndani ya nchi ya Ukraine. Kwa upande wa Vladimir Putin, rais wa Urusi, amesema kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kusitisha mapambano hayo ni kwa vikosi vya Marekani pamoja na NATO kusitisha kabisa kuwapa silaha wa Ukraine, na hivyo italeta amani na Urusi pia itasitisha mashambulizi yake ndani ya Ukraine. Na kitu kingine pia, yeyote ambaye atajaribu kuvuruga mchakato wa amani ndani ya Ukraine, hivyo ni vitu viwili ambavyo vitasababisha vita izidi kurindima na Urusi atazidi kusonga mbele, na hivyo ikiwezekana kuingia Kiev na kumfukuza Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ni kiongozi ambaye ni rais wa Ukraine. Kwa sasa vikosi vya Urusi viko vizuri, vimejipanga vizuri na vinazidi kusonga mbele, amesema mwanajeshi huyu ambaye ni mmoja kati ya wanajeshi waliotoka Chechenia ambao wamekuja kujiunga na vikosi vya Urusi ili kuweza kuzidi kusonga mbele kwenye uwanja wa mapambano ndani ya nchi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliweza kukaribishwa nchini Marekani ambako alikutanana na mchaguliwa na mgombea wa kiti cha urais Donald Trump kupitia chama cha Republican, ambako mazungumzo yao yalikuwa ni mengi, na anaahidi kwamba Wakati endapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani, basi atahakikisha kwamba vita ndani ya Ukraine inaweza kumalizika na hivyo amani ya kudumu itarejea tena ndani ya Ukraine. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Baada ya ajali ya meli ya Merdi ndani ya Lac Kivu, viongozi washuka kutoka jijini Kinshasa na kuleta salamu za rambirambi, huku raia wakiwahoji maswali mengi na mengine kutokupata majibu sahihi. Ajali ambayo imechukua uhai wa watu wasiopungua 120 na wengine zaidi ya 70 kuweza kupotea imekuwa ni gumzo kubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya wiki nzima hii, na hivyo kuweza kusababisha wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na hasira na serikali yao na pia kuwaona viongozi kama vile ni watu ambao hawajali na wala hawana mawazo yoyote ya kuweza kuwasaidia wananchi wanaoteseka na vita, umaskini, njaa pamoja na kutokuwa na mahitaji muhimu hapa chini ya jua. Baada ya ajali hiyo, viongozi kadhaa wameweza kuwasili ndani ya jiji la Goma wakitokea Kinshasa, huku wakija na rambirambi nyingi. Rais ametuma salamu, waziri ametuma salamu, na sisi pia tuko pamoja na nyinyi na tunahitaji tuungane wote mkono moja kwa moja ili kuweza kuwazika ndugu zetu hawa ambao wamepoteza maisha. Na rais amesema kwamba haya mambo atayafuatilia na mambo mengine serikali imekwisha kuchukua vipimo na itashughulikia kadiri inavyostahiki. Haya yamekuwa ni maneno kutoka kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mara kwa mara. Panapotokea mahitaji kama haya, viongozi huja na maneno matamu na hivyo kuweza kuwalaghai wananchi na kuwafanya kusahau kile ambacho kinaendelea na hivyo kuweza kujichukulia umaarufu katika ajali. Ndivyo vitu ambavyo mara nyingi wanasiasa wa Afrika wanakuwa wakivitumia ili kuwabeza wananchi ambao waliweza kuwapigia kura. Ajali hii imefanya delegation kutoka jijini Kinshasa kuweza kuwasili ndani ya jiji la Goma na hivyo kuwaletea salamu za rambirambi za pole kutoka kwa viongozi wakuu, akiwemo pia kiongozi wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwamba rais yuko na nyinyi na anasikitika sana na ajali hii ambayo imetokea. Basi Mungu aweze kuwalaza mahali pema watu ambao wamefariki, lakini serikali ya Kongo bado itashughulikia ajali, bado itashughulikia misiba yote hii na mambo mengine serikali itayaweka sawa, amesema kiongozi huyo ambaye alikuwa anaongoza delegation, naibu waziri, na hivyo kuweza kutoa pole kwa wananchi ndani ya jiji la Goma. Katika maswali ambayo watu waliweza kuwauliza ni kwamba mmekuwa mkija mara kwa mara hapa na mnatuambia hili, mnatuambia lile, lakini katika yote hakuna hata kimoja ambacho mnakuwa mnatimiza. Mnasubiria mambo kama haya yatokee kisha ndo mnakuja na maneno. Je, mnahisi kwamba leo ama hiki ambacho kimetokea hakitajirudia tena? Katika kujibu maswali hayo, naibu waziri ambaye alikuwa anaongoza msafara alichukua muda mrefu kujibu, lakini majibu wala hata hayakuwaridhisha wananchi ndani ya jiji la Goma. Ajali hii ilisababishwa kulingana na jinsi watu wanavyozungumza, ilisababishwa na uwepo wa mizigo mingi ndani ya meli, watu wengi kupakia tofauti na jinsi meli inastahili kupakia, na hivyo kuweza kusababisha meli hiyo kuweza kuzama punde tu baada ya kutoka kwenye bandari Kivu ya Kusini ndani ya Minova ikiwa inaelekea ndani ya jiji la Goma. Hii ni Baraka1 TV. Ituri, usalama mbele, asema naibu waziri wa ulinzi alipotembelea ndani ya mkoa wa Ituri. Naibu waziri akitembea ndani ya mkoa wa Ituri akizunguka sehemu mbalimbali akiwa anaongozana na vikosi mahiri vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mkoa wa Ituri ambaye inaongozwa na Jenerali Johnny Kashama, wakizunguka katika vitongoji mbalimbali, vijiji mbalimbali, sehemu mbalimbali. Ameonyeshwa kuridhishwa na hali ambayo inazidi kuonekana ya usalama, huku wananchi wakianza kurudia katika makazi yao ya kudumu, kitu ambacho kinaleta pongezi na pia ambacho kinaleta matumaini mapya Na kuwataka wananchi kuweza kujitahidi kurudi maeneo yao, maana muungano wa FARDC pamoja na UPDF unazidi kufanya kazi na hivyo utahakikisha kwamba usalama unarejea kote ndani ya Ituri. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Ituri, Jules Ngongo, akiwa ndani ya watu ambao walikuwa wanaongozana na waziri huyo, ameweza kuzungumza na kuonyesha kwamba waziri ameridhika na anafurahia mazingira ambayo yako ndani ya Ituri sasa hivi, maana wahalifu ambao walikuwa wanasababisha mauaji, ubakaji na uporaji kidogo wameanza kupotea, na majeshi ya UPDF pamoja na FARDC yanazidi kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba wanawatupilia mbali na kuwafukuza kabisa wote ambao wako wanazidi kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi ndani ya mkoa wa Ituri pamoja na mkoa jirani wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini pia. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na kuendelea kuwa pamoja na sisi. Share, subscribe 1 TV ili uwe kwanza kuwa unapata habari zetu za moto tarehe 8 mwezi wa 9 mwezi wa 10 2024. Tukutane tena wakati mwingine. Rajabu Akili Kamonga.